Biblia inazungumza Farao aliota ng'ombe saba walionenepa na ng'ombe saba waliokonda. Yusufu akatafsiri kwamba ng'ombe saba hao walionenepa ni miaka saba ya shibe na ng'ombe saba waliokonda ni miaka saba ya njaa. Nazungumzia ndoto za aina hiyo. Nebukadneza aliota sanamu iliyochanganywa udongo na chuma. Daniel akaitafsiri kwamba hizo ndoto za chuma ni falme zitakazokuja baadaye. Kila ndoto huwa ina tafsiri. Ndoto ina maana. Ndoto tumesoma kwa Ayubu, Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili katika ndoto. Mungu ananena katika nini? Na Ayubu anatuambia ili aizuie nafsi ya mtu huyo isiangamie kwa upanga. Mungu anapotaka kukuondolea upanga, analeta ndoto ili ya kuokoe na upanga. Inua mikono miwili juu na utamke kwa nguvu. Sema, Baba, niondolee upanga wowote ulioko mbele ya maisha yangu, aina yoyote ya upanga nisiyoujua na ule naoujua, leo na uvunja vunja huo upanga katika jina la Yesu. Shusha mikono. Sasa upanga, kansa ni upanga, sikoseli ni upanga, madonda ya tumbo ni upanga, pressure ni upanga, sukari ni upanga, kuugua na kukatwa mguu na magonjwa mengine ni upanga. Biblia inasema ili aizuie nafsi yake isiangamie kwa nini? Kwa upanga. Nisaidie kwa sauti kusema amen. Nikisikia sauti yako nabarikiwa, nisaidie kusema amen. Sema, upanga wowote uliotegwa mbele yangu hautanikata kwa jina la Yesu. Kila mmoja atamke kwa nguvu, aseme amen. Kwa hiyo ili Mungu aondoe upanga analeta nini? Naona wachache wamepata. Analeta nini? Haleluya. Kwa hiyo kwa nini watu huota vibaya sasa? Sababu ya kwanza kuota vibaya ni kitu ninachokiita mapepo ya kiukoo yanayoitwa mizimu. Hebu sema mizimu. Mizimu sio wafu. Watu hudhani kwamba mizimu ni watu waliokufa wanaorudi. Mtu akisha kufa hawezi kurudi. Naongea na watu hapa. Hata ukiwa umelala unaota marehemu babu yako, sio yeye. Yale ni mapepo yanayovaa sura ya marehemu. Halafu yanakuijia unasema nimemwota mama, sio yeye. Biblia inasema mtu akisha kufa hawezi kurudi. Inua mikono juu na uongee kwa nguvu. Sema, ndoto za kuota vibaya, kuwaota waliokufa, kuota ninafanya mapenzi, kuota ninakula vyakula, kuota ninapaa hewani. Kila ndoto mbaya naikataa leo. Sema kwa nguvu, nakata rufaa. Ninapolala kitandani, malaika wa Bwana wazingire kitanda changu, mapepo yasiniingilie, wachawi wasiniingilie, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Piga makofi kwa mwana wa Mungu. Haleluya. Sasa huwezi kuishi nje ya ndoto ambazo huwa zinakujia kitandani umelala. Itazame na useme amen. Itazame na useme amina. Sasa sisi wote tumezaliwa na waliotutangulia, tunawaita mababu zetu. Hakuna mtu asiyekuwa na babu, hata kama humjui, lakini alikuwepo babu yako na bibi yako. Wewe huwezi kutokea kichakani, no. Kuna forefathers, kuna mababu. Sasa kwa mujibu wa Biblia na hata mila na desturi, kwa historia, mababu zetu waliabudu miungu. Miungu tu hivi hivi. Walikuwa wanaenda wanachukua mganga, wanaenda makaburini, babu wanaleta ng'ombe, anachinjwa, yale mapepo yanapewa ng'ombe, yanapewa damu. Halafu wakishamwaga ile damu, wanaingia maagano na miungu. Wanasema, nyie miungu mtatawala vizazi vyetu vyote. Mtafanyaje? Kwa hiyo hata wewe uliunganishwa na hao mababu. Umezaliwa tayari kuna maagano. Inua mikono juu na uongee. Sema.
Maagano mabaya aliyofanya mababu zangu, japokuwa wakati huo sikuwepo. Sauti zenu zinapelea pelea, kuna wengine ni wananyamaza. Sema japokuwa wakati huo sikuwepo, leo nasimama kuyakataa, yaache kuniandama na makubaliano yao ninayavunja kwa jina la Yesu. Sema kwa nguvu, enyi mizimu, achia maisha yangu. Sema kwa mara ya pili, sema kwa mara ya tatu, sema kwa mara ya nne. Inua mikono, sema kwa mara ya tano, sema kwa mara ya sita. Inua mikono, sema roho za mizimu zinazovuruga maisha yangu, nikitaka kwenda mbele siendi, uchumi unagoma, familia inagoma, kwa jina la Yesu. Sema mapepo aina mizimu, nakataa msingilio ndoto zangu, maagano waliofanya mababu zangu, nikilala naanza kuota vibaya, leo najiachanisha na maagano hayo. Toka kwa jina la Yesu. Naomba mpe Bwana makofi ya kiwango kinachoeleweka. Nisaidie useme amina. Sasa unapolala, karibia wote hapa umewahi kuota marehemu fulani, marehemu rafiki yako, marehemu babu, marehemu mjomba, marehemu bosi wako, ukiwa umelala. Wengine wote marehemu, lakini watu huko makaburini. Ni kwa sababu ya zile roho za mizimu. Matokeo ni nini? Tazama matokeo ukitoka, kwa sababu mwanadamu ana sehemu mbili, ana mwili na roho. Hebu sema mimi ni mwili na ni roho. Sema, sema tena. Sasa unapolala usingizini, unaondoka kwenye shughuli zote za mwilini, unaingia rohoni. Ndio maana unaweza ukasinzia sasa hivi, ukiingia usingizini unashangaa uko kijijini, maana yake nafsi yako imesafiri mpaka kule. Yale yatakao kutokea kwenye ndoto ndio utakao yaishi baada ya kuamka. Kwa hiyo ukiota uko kijijini, hata kama unaishi mjini, maana yake wewe mwili uko kijijini, lakini maisha yako yako kijijini. Kwa utaishi kama kijiji. Kwa unakuja kushangaa uko mjini lakini hufanikiwi, kila kitu kinagoma, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho bado umetekwa na zile roho. Hapo ndio nataka nikuchomoe leo kwa jina la Yesu. Hapo ndio nataka utoke leo kwa jina la Yesu. Sasa ndoto mbaya ni zipi? Kuota unakula, kuota unajamiana, kuota unakimbizwa, kuota unapigana, kuota unaua watu, kuota unaoa au kuolewa. Utakiwa uoe kwenye ndoto, wewe unatakiwa uoe live. Ukianza kuota kwenye ndoto unaota unaoa, ukirudi mwilini hutaoa, maana ulishaoa. Kwenye ndoto ulishaoa, mwilini hutaoa. Ukiota kwenye ndoto ulishaolewa, basi wewe umeshaolewa kwenye ulimwengu wa roho, kwenye mwili hutaolewa. Jamani, naongea na watu hapa jamani, eh? Kata mandoto fulani, maana ndoto ni tukio. Ndio maana kuna vijana wengi hawaoe kwa sababu kwenye ndoto walishaoa. Kuna mabinti wengi hawaolewi kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho walishaolewa. Ili aolewe kwenye mwili mpaka kuvunja ile ndoto ya kuolewa. Alifunga ndoa, alivishwa pete, na haelewi. Akirudi mwilini hana mke, lakini rohoni ana mke. Akirudi mwilini hana mume, lakini rohoni ana mume. Yule mume wa rohoni anazuia mume wa mwilini. Nikiwa naongea haya, navunja kila ndoa ya kiroho kwa jina la Yesu. Wale wote mliolewa kwenye ndoto, nazivunja hizo ndoa. Shika mkono jirani yako. Mshike mkono, usimwogope wewe, mshike hata kama ni Mama Samia kaka hapa, wewe mshike mkono hivi. Shika mkono, unaogopa nini? Mwambie kama kwenye ulimwengu wa roho umeoa au kuolewa, mwambie hiyo ndoa tumeivunja saa hii. Unatakiwa uoe katika mwili. Sema amen. Utasikia ndoa zingine zina migogoro. Kwa nini? Sababu unakuta ndoa ni ya wawili, sasa ina wanne. Hebu sema ndoa ya wanne. Imekuwaje ya wanne? Huyu mwanamke ana jini limemuoa na ana mume anamuoa. Kwa ameolewa na Msukuma, akolewa na jini.
Hapo mwanaume na yeye ana jini ameoana nalo na ameoa huyu mwanamke. Kwa wako wangapi? Sasa ndoa ni vurugu. Amefunga ndoa na jini Maimuna, amefungishwa ndoa na jini Makata. Kwa anaporudi mwilini ni mtu mwenye matatizo mengi, ana hasira nyingi, ni mtu mwenye maamuzi ya pwagu na pwaguzi. Hebu sema pwagu na pwaguzi. Unawajua? Unataka kujua habari zao? Wanaamua maamuzi ya hovyo hovyo. Sababu ya kwanza ya ndoto mbaya ni kitu tunakiita family spirit, mizimu na mapepo ya kiukoo. Hebu sema mizimu na mapepo ya kiukoo. Sema tena. Na haya mapepo ya kiukoo yalipata kibali, walichinja, walimwaga damu ya ng'ombe. Ulimwengu wa roho unaelewa lugha ya sadaka sana kuliko lugha yoyote nyingine. Na kwa sababu hiyo inamaanisha nini? Ukitaka kuufunga au kuufungua ulimwengu wa roho, weka sadaka. Sema nyuma yangu. Sema ukitaka kuufunga au kuufungua ulimwengu wa roho, sema weka sadaka. Basi. Kwa wale mababu waliweka nini? Tena ng'ombe. Sio hizi 1000 moja, ng'ombe. Ng'ombe moja leo ni shilingi ngapi? Eh? Ng'ombe wana bei mbalimbali, lakini ng'ombe anaanzia 300,000, ile mdogo mdogo 300,000, akikuwa kidogo 400,000 kwenda 500,000 mpaka milioni na kitu. Sasa mganga pia alikuwa anachagua ng'ombe yule aliyonona, anachinjwa kwa ajili ya mizimu. Halafu wale wazee wanasema, nyie mapepo mtatutawala sisi na vizazi vyetu vyote milele. Mtatutawala sisi na vizazi vyetu. Kwa na wewe ulizaliwa kwenye hilo agano. Sema wale wachawi wanaoniingilia kwenye ndoto leo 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 leo, huo mlango ninaufunga. Kuanzia leo asiingie kwangu. Sema kwa ukali. Sema tena kwa ukali. Malaika wa Bwana wanisaidie katika jina la Yesu. Hebu Bwana Yesu asikie makofi yako. Mungu wa rehema asikie mikono yako. Sasa sababu mbili nimesema. Sababu ya kwanza ni mizimu, sababu ya pili ni nini? Wachawi wanaokuingilia. Warogaji. Geukia jirani yako naye muangalie, muulize na wewe ni mrogaji, muulize na wewe ni mrogaji. Amesema ndio. Hajajibu chochote. Mshike mkono, mshike mkono. Mwambie kuanzia leo acha kuroga. Haleluya. Kwa hiyo ile nguvu ndogo ulionayo wewe, kwa sababu hata maombi huna, kufunga hufungi, ukienda kulala unajitupa tu, umeshachoka, umeshiba udaga, umebahatisha chapati zako kadhaa. Wengine mnachukua muda mwingi kuangalia runinga. Unaangalia mikanda ya Kinigeria, mikanda ya Kiswahili. Mnapenda sana mikanda hiyo, unaangalia mpaka macho yanapata giza. Muda kwamba huna, ila kwenye mkanda wa TV unalala hapo kwenye kochi. Mwangalie jirani yako, mwambie acha hiyo tabia. Mwambie punguza muda kuangalia mikanda ya maigizo, ongeza muda wa kuomba. Kila mmoja aseme amen. Nataka sauti yako useme amen. Kwa hiyo sababu mbili. Sababu namba tatu, ukosefu wa nguvu ya Mungu ndani ya muhusika. Hauna nguvu ya Mungu, una nguvu ndogo. Biblia inasema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Tunahitaji nguvu za kiroho, nguvu za kuzuia mapepo yasituingilie, nguvu za kuzuia warogaji wasituingilie. Inua mikono na uombe nguvu ya Mungu, sema Baba, niongezee uwezo wako ili ulimwengu wa giza usiingilie maisha yangu. Sema mapepo na mizimu wasiingilie hata njozi zangu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mbariki Bwana kwa makofi mazito ya kiwango. Mbariki Jehova. Sasa kwa sababu hizo tatu nimeshazitoa. Sababu ngapi? Ya kwanza, Ya pili, ya tatu, kigugumizi. Nasikia mtu anaongea Kikuria hapa. Haleluya. Nataka uelewe sababu tatu za kuota vibaya. Sababu ya kwanza, mizimu ya ukoo. Ongea kwa nguvu, sema mizimu ya ukoo. Sababu ya pili, kuingiliwa na wachawi. Sema kuingiliwa na wachawi. Sababu ya tatu, kukosa nguvu za kutosha za kiroho. Una nguvu kidogo za kiroho. Na kuwa na nguvu ndogo za kiroho kunatokana na kutokuhudhuria ibada vizuri na kutokuomba Mungu. Wengi wetu hapa hatuna muda wa kufanyaje? Wa kuomba. Ikifika saa kuomba, unaanza kucheza na simu. Ikifika saa kuomba, unaanza kufanya umekumbuka, unaondoka. Lakini unampa ibilisi nafasi. Mwangalie jirani yako usoni. Mwambie kadiri unavyopunguza muda wa maombi. Mwambie kwa sauti na mimi nisikie kama unamwambia, sio ongelee puani. Mwambie kadiri unavyopunguza muda wa maombi, huna muda wa kukesha ukiomba, wakati wa kulala huombi, wala huna muda wa kufunga, unakula kama mchwa wa Kigoma. Mwambie kadiri unavyoshindwa kuomba ndivyo unamwachia nafasi shetani akuingilie. Haya, mshike mkono, mwambie shetani anapokuingilia atakuvurugia uchumi wako, atakuvurugia familia yako, atakupandikizia magonjwa mabaya, atakuua kabla ya wakati wako. Mwambie omba Mungu, acha mzaha. Na mikono juu, tamka kwa nguvu, sema ninakataa kuuawa kichawi kwa jina la Yesu. Nakataa mauti iliyotegeshwa kwa njia ya ajali barabarani. Nakataa kifo kitokanacho na ndoto ya kujamiana. Nakataa kifo kitokanacho na ndoto ya kula vyakula. Sema yeyote aliyejipanga kunilisha sumu nimelala, hiyo sumu nimeivunja leo. Sema kila ndoto yenye matatizo, sema leo nailipua. Enyi mizimu ya wazee mnaoniandama, nikilala mnaniingilia, sema toka, achia maisha yangu. Sema yale maagano ya mababu zangu waliofanya na mapepo, sema leo mbele ya Bwana nayakataa. Sema nayakataa, hata kama waliniingiza sikukubaliana nao. Sema leo nimekataa. Ongea kwa sauti jamani, paza sauti jamani, ongeza volume. Sema leo nafanya agano na Yesu niwe mzima, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mpe zawadi ya makofi ya kiwango Bwana wa majeshi. Mtakatifu mmoja anipe sauti kubwa aniambie amen. Mwenye haki mmoja anipungie mkono kwa sauti kubwa niambie amen. Kama hujapunga mkono wewe sio mwenye haki. Eh? Hivi Samia akipita kafanya hiki, unaacha kupunga? Samia kabisa. Apita hapo kwenye gari la wazi, afanye mkono kwa wananchi, wewe unafanya hivi. Askari wakikuona wanaondoka na wewe. Pungia Yesu mkono. Sema asante Yesu. Endelea kutawala maisha yangu Yesu. Haleluya. Haleluya tena. Ndio maana tunakuhimiza uongeze nini? Maombi. Ili usiingiliwe. Wewe nikusaidie. Nitazama kwa macho mawili. Tanzania kwa uchawi tunaongoza East Africa. Afrika Mashariki. Burundi hawezi kutufikia. Kongo wanatufuata. Tanzania ni ya kwanza. Wakongo wakitaka uchawi wanakuja Tanzania. Wakenya wakitaka uchawi wanakuja Tanzania. Waganda wanasema wanataka kuroga wanakuja Tanzania. Na ukienda Kenya, kila mganga mwenye sifa lazima andike mganga kutoka. Tangu umetembea hapa Tanzania, ushaona mganga kutoka Kenya? Ushaona kibao kinaitwa mganga kutoka Kenya? Umewahi kuona? Nani umewahi kuona? Aje nimpe zawadi. Huwezi kuona. Lakini nenda Kenya, Nairobi, nenda Kisii, nenda Migori, utaona Mganga na nchi yoyote ikijaza waganga, Mungu anasema hivi, usimwache mganga kwenye nchi. Toa waganga. Waganga ni mikosi. Hakuna nchi yenye waganga wengi nayo inuka kiuchumi. Hakuna ukoo wenye waganga wengi utasikia kuna matajiri. Nenda angalia ukoo wote wenye waganga wengi, hutakuta hata wataendesha magari. Maana mganga ni muuaji, mganga ni mchawi, mganga anazuia nyota za watu, mganga anafunika giza kwenye ukoo. Inua mikono, sema Baba, ondoa waganga kwenye familia yetu, ondoa waganga kwenye ukoo wetu. Sema leo nabariki ukoo wetu, ujae wachungaji na wahubiri, lakini waganga wapotee. Mpe Bwana makofi ya kiwango katika jina la Yesu. Nisaidie kusema amen. Ukisikia mwanao anaenda kujifunza uganga, hey, ingia maombi ya siku 40. Maana kabla hajaanza uganga atamwambia watu wa kafara. Na kafara ni baba au mama. Sababu ya kwanza, dunia nzima leo tunatumia jina la Yesu. Hebu sema jina la Yesu. Lilipatikanaje jina la Yesu? Lilikuja kwa njia ya ndoto. Wakati Yusufu amelala, malaika alimjia katika ndoto akamwambia, utazaa mwana umwite jina lako Yesu. Wala leo unaimba Yesu, Yesu, tunakemea mapepo kwa jina la Yesu, tunapata magari kwa jina la Yesu, watanunua ndege kwa jina la Yesu, tunajenga manyumba kwa jina la Yesu, tumeoa, tumezaa watoto kwa jina la Yesu. Lakini hilo jina lilikuja kwa njia ya ndoto. Na ujue ndoto sio ya kuchezea. Halo. Bwana uniitiki. Inua mikono. Sema Baba, ninaombea ndoto zangu kama vile malaika walimtembelea Yusufu, na mimi naomba malaika asimamie ndoto zangu zote. Sema tena, ndoto za ovyo ovyo zisiingie kwenye usingizi wangu, na kuanzia leo nianze kufanikiwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Okay, shusha mikono. Ayubu hiyo hiyo 42 na mstari wa 8. Job tusaidie. Sasa unapotaka kuvunja zile roho za mizimu, lazima utoe sadaka ya ng'ombe. Mizimu ina nguvu. Ngoja, hebu mnitazame. Tazameni hapa kabla hajasoma. Niwaambie, mizimu usicheze. Mizimu ina nguvu. Nimesemaje? Okay, niangalie hapa. Uzao wa tumbo lako kwa jina la Yesu hai. Mtu mmoja apige kelele kubwa sana. Amen. Haleluya. Uzao wa tumbo lako barikiwe. Ukiona jirani yako aseme amina, sema amina kwamba uchukue na baraka yake ambayo inaenda kwa watoto wake uipeleke kwako. Haleluya. Na katika historia ya maisha yako nimezuia roho ya kufiwa watoto. Mbona uniambie amina? Wewe. Usifiwe mwanao. Siku zote za maisha yako usipate msiba wa mtoto wako. Mtoto wako hata kufa mbele ya macho yako. Hautasindikiza jeneza la mwanao kwa jina la Yesu. Inua mikono useme napokea hiyo. Haleluya. Hii roho ya kuzika watoto naivunja leo. Hii roho ya kuzika watoto naivunja leo. Hii roho ya kuzika watoto naivunja leo. Inua mikono sema mwanangu yeyote hata kufa mapema mpaka afikishe miaka 120. Sema Baba, bariki uzao wa tumbo langu. Mpatie Bwana vigelegele vyako na makofi katika jina la Yesu. Haleluya. Nasikia furaha, nasikia baraka. Mtu mmoja aseme amen. Na ninaongeza baraka nyingine, niongeze au nisiongeze? Mtoto wako uliyemzaa asiwe maskini kwa jina la Yesu. Anayeinua mkono akapunga namna hii, sema amina, apokee baraka ya utajiri wa watoto. Haleluya. Nataka uitikie haleluya. Oh, mimi hata kibariki sijazaa utazaa mwaka kesho. Sawa? Na yeyote leo tuna ibada ya leo nimevunja roho ya utasa kwako. Hautabeba mimba ikatoka. Hautazaa kwa operation hospitalini. Roho ya kupasuliwa ukizaa nimeivunja kwa jina la Yesu. Utazaa katika njia aliyoipanga Mungu katika jina la Yesu.
Mkataba juu ya maisha yako. Haleluya! Niongeze nisiongeze? Ndani ya uzao wa tumbo lako hatotokea mwehu kwa jina la Yesu. Watu watakuwa na akili nzuri. Si useme amina na Bwana abariki maisha yako. Ee Bwana, kwa imani nisimame, nipande milima yote. Haleluya, haleluya! Kila mlima ulioko mbele yako utaupita salama kwa jina la Yesu. Kila mlima uliotoka mbele yako utauvuka kwa nguvu ya Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Iwe ni mlima wa magonjwa, uchumi na ugumu wa maisha, nasema utapita salama. Nasema utapita salama. Naongea na watu, nasema utapita salama. Hata wakutege uchawi, utapita uchawi wao salama. Wakulaani kwa jina za waganga, utapita salama. Wakae vikao kinyume na wewe, utapita salama. Salama.